Tumeishia katika mlango wa udhu, babul wudhu, mlango unaotufundisha namna ya kutawadha. Na unaweza ukasikia neno alwudhu au neno alwadhu. Alwudhu ndiyo kutawadha, udhu. Lakini ukisikia wadhu sio udhu. Wadhu maana yake ni yale maji ya kutawadhia. Wudhu ndio huu udhu, sawa sawa, eh? Wadhu ni maji ya kutawadhia. Tumeelewana, eh? Naam. Na udhu una fadhila nyingi mno. Udhu una fadhila nyingi mno. Miongoni mwa fadhila za udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwudhu shatrul iman, udhu ndiyo nusu ya nini? Ya iman. Udhu ni nusu ya iman. Tumeelewana? Na hapa kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, al-iman hapa imani, kwamba udhu ni nusu ya imani, maana yake ni kwamba udhu ni nusu ya sala. Al-iman, imani kwa maana ya nini? Ya sala. Maana yake asiyokuwa na sala imani yake ina nini? Imani yake ni ya majaka majaka. Ndio maana pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, amesemaje? Tofauti kati yetu sisi na wasiomwamini Mwenyezi Mungu ni nini? Ni swala. Sawa sawa, eh? Atakayeiacha swala atakuwa amefanya nini? Kaibomoa dini. Ndio hapa Mtume anaposema alwudhu shatrul iman, udhu ni nusu ya iman, kwa maana ya udhu ni nusu ya sala, kwa sababu neno imani ndani ya Qur'an limekuja pia kwa maana ya swala. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupotezea swala zenu. Lakini neno lilotumika hapa ni nini? Imani. Ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim, kwamba hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupotezea swala zenu mlizokuwa mnaziswali kabla ya kubadilishwa kibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Al-Kaaba. Msione labda zile swala mlizokuwa mnaziswali kipindi hichi Mwenyezi Mungu hatokuja kuzilipa. Hapana. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzipuuza imani zenu, kwa maana ni mwenye kuzipuuza swala zenu. Kwa hiyo tunaposema alwudhu shatrul iman, tunaweza kusema udhu ni shatru salah, nusu nzima ya swala ipo katika nini? Katika udhu, na nusu nyingine ipo katika mambo mengine baada ya nini? Ya udhu, kwenye nia, kwenye takbira, kwenye kusoma, kwenye kurukuu, kusujudu, kukaa tahiyat. Nusu nyingine imefanya nini? Imebaki huko. Tumeelewana au bado? Tumeelewana? Naam, hiyo ni tafsiri mojawapo ambayo tunayoweza kufanya nini? Sawa sawa, eh? Naam. Na kwa nini imepewa uzito huo? Hivi mtu kama amwamini Mwenyezi Mungu hana imani ya kweli, sawa sawa, anaweza akachukua udhu? Anaweza kuchukua udhu? Hawezi. Sawa sawa. Lakini udhu ni katika mambo ambayo yanaitwa al-amanat, yapo katika moyo wa mtu. Hivi mtu hapa akiswali bila udhu, wewe unaweza ukamjua? Kaswali mtu bila udhu, unamjua? Imamu anaweza akakuswalisha hapa bila udhu na wewe usifanye nini? Sijui. Kwa yale ni katika minal amanat, katika mambo ambayo mtu anaona kabisa hapa nikiswali bila udhu Mungu ananiona, swala yangu sio batil, swala yangu ni batil, lazima nitawadhe ili swala yangu iwe nini? Sahihi. Kwa yeye mwenyewe anaenda kufanya nini? Ndio maana Mtume akasema alwudhu shatru Al-iman. Udhu ni nusu ya imani, kwa maana ya udhu ni nusu ya sala. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Naam. Lakini zimekuja athari mbalimbali zinazoonyesha fadhila za udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu alwudhu, hakuna yoyote katika nyinyi atatawadha alafu ule udhu akaukamilisha, thumma yaqul, kisha huyo mtu akasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Ukishatawadha ukasema maneno haya, milango yote ya pepo nane Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anakufungulia. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wowote anaotaka. Lakini baada ya kutawadha useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Na katika riwaya nyingine katika Sunan, katika kitabu cha al-Imam At-Tirmidhi alayhi rahmatullah, imeongezwa pale kwamba Allahumma ja'alni mina at-tawwabin waj'alni mina al-mutatahhirin waj'alni min ibadika. Mwenyezi Mungu nijalie mimi ni katika wanaotubia, nijalie mimi ni katika watu wanaojitakasa. Ukazungumza haya maneno baada ya udhu, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango yake ya nini? Ya pepo. Sasa leo kuna watu wengi tunatawadha, baada ya kutawadha haya maneno hatufanye nini? Hatuyasemi. Tunajikosesa sisi wenye fadhila. Na ndio maana Mtume akasema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakaye kataa. Sasa wewe unaambiwa tawadha, kamilisha ule udhu. Ukishaukamilisha sema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni. Mwenyezi Mungu anakufungulia milango yake ya pepo. Lakini tunafanya Hatufanyi. Yaani pepo tunaiacha hapa hapa. Yaani pepo tunayo lakini yani hatuipambanii, hatuipiganii. Na kuipigania kwake ni maneno machache, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin. Na yote haya yanakusaidia wewe, wala Mwenyezi Mungu hayamsaidii, yeye anakusaidia wewe. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana? Lakini katika fadhila nyingine za udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tahiru hadhihi al-ajsada tahharakumullah, viwiliwili vyenu visafisheni, Mwenyezi Mungu akusafisheni. Yaani ukichukua udhu ukiwa na kawaida ya kujitaharisha, una dua ya Mtume. Mtume katuombea taharakumullah, Mwenyezi Mungu azidi kukusafisheni. Una dua ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema fa innahu, hakika ilivyo, laisa min abdin, hakuna mja yoyote, yabitu tahiran, atalala hali ya kuwa ana udhu wake, illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun la yanqalibu sa'atan min al-layli illa qala allahumma ghafir li 'abdika fa innahu bata tahiran. Kuna malaika ukilala na udhu anakuombea dua, Mwenyezi Mungu msamehe mja wako. Wewe ukigeuka usiku katika njozi zako kulia, umegeuka umelala chali, kuna malaika anakuombea dua. Wewe unataka nini sasa? Sisi tunaelewana bado? Kinachomfanya malaika akuombee wewe dua nini? Malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, fa innahu bata tahiran, ya Rabbi, mja wako kilichonifanya nimuombee dua kalala hali ya kuwa yupo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusilale bila kuwa na udhu. Kuanzia leo tuazimie, tukilala tuhakikishe kuwa tunalala na nini? Na udhu, ili tupate dua za malaika.
Hivi wewe unalala na udhu, malaika anakuombea dua, pilot atakukandakanda usiku, atakukindakinda usiku, atakukindakinda? Hawezi kukindakinda mwanga, hawezi kukindakinda. Dawa ya mwanga ni udhu. Sallu ala nabii Muhammad. Haiwezekani malaika anakuombea wewe dua, mwanga afanye nini? Akukindekinde usiku uamke aliyakuwa umechoka. Hapana, wewe una dua ya malaika, na dua ya malaika ni mustajab. Dua ya malaika inakubalika moja kwa moja, inapazia dua ya malaika. Hai, tena unaomba msamaha yale majanga yako yote ya mchana, Mwenyezi Mungu akusamehe kwa udhu tu. Kwa nini? Allahumma ghafir lahu, Mwenyezi Mungu msamehe mja wako, fa innahu bata tahiran, kalala hali ya kuwa na nini? Ana udhu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe jamani. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Fadhila zipo nyingi sana. Naam.
Sababu tunazingatia udhu vizuri ili wake zetu
Aha. Anauliza swali kwamba sasa tuna wake zetu mambo yanakuwaje jamani? Shekhe, shida iko wapi? Na tunashauriwa baada ya raundi moja tukaoge, si ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya raundi ya kwanza unaenda kupata nini? Unaenda kuoga. Ukioga katika sunan za kuoga janaba, katika zile sunna za kuoga janaba ni kuchukua udhu, ipo au haipo? Ipo. Katika sunna za kuoga janaba mtu anatakiwa achukue nini? Na ndio maana hata maiti tunapoenda kumkosha, baada ya kumkosha ile na nini, anaogeshwa, anachukulishwa udhu, alafu anaogeshwa nini? Anaogeshwa nini? Josho lile, kama ambavyo mtu mwenye janaba anafanya nini? Anaoga, anamwagiwa maji mwili mzima, kuhakikisha kila eneo maji yamefanya nini? Yameenea. Shekhe, wewe fanya mambo yako na mkeo, ukishamaliza nenda kaoge, ule utaratibu wa kuoga ufuate, chukua udhu. Fa innahu bata tahiran, hakika mja wako yukalala hali ya kuwa na nini? Na udhu. Na kama maji yanakupa tabu ya baridi, shekhe, sasa hivi ulimwengu wa kidijitali siku hizi, eh? Kuna zile hita zile, kuna yale mabirika, si ndio? Unaweka maji yako mule taratibu. Na ndo maana Mtume anatuambia tutafute hela, kwa sababu vyoo vya siku hizi, yani kuna sehemu tu unabonyeza pale yanajiregulate yale maji. Unataka maji ya kiwango gani, joto kiwango gani? Sawa sawa jamani. Na Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atupe uwezo wa kuyafikia hayo. Tumeelewana jamani, eh? Naam. Hadithi nyingine iliyopokelewa na Abu Huraira kuhusiana na fadhila za kuchukua udhu. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum idha tawaddaa, hakika mmoja wenu atakapotawadha, fa ahsana alwudhu, alafu ule udhu akaufanya vizuri. Sawa sawa, yani unachukua udhu, sio tena unachukua udhu huku unamkumbuka Pacome. Sawa sawa, tunaliona bado akili yako iwe katika nini? Katika udhu. Atakapotawadha mmoja wenu, alafu ule udhu akauchukua vizuri kwa mujibu wa maelekezo tuliyoyatoa, thumma ata almasjid, kisha akaelekea msikitini, la yanhazuhu illa salat, hakuna kitakachomtoa msikitini, hakuna kilichompeleka msikitini wala kitakachomtoa msikitini isipokuwa ni nini? Ni nini? Ni swala. Lam yakhtu khutwatan, hatotembea hata hatua moja, illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla biha daraja, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamnyanyua kwa hatua moja nini? Daraja moja. Wa hatta anhu biha khati'atan, na atamfutia kwa kila hatua moja kosa hilo moja. Na hapa tunapata ibra jamani, udhu, mahala pa kuchukulia udhu ni nyumbani. Mahala pa kuchukulia udhu ni wapi? Ili tupate thawabu nyingi zaidi, udhu tuuchukulie wapi? Kila hatua unayotembea kutoka nyumbani kuja msikitini, Mwenyezi Mungu anakupandisha nini na anakufutia nini? Dhambi. Kwa hili unaona kabisa hata matumizi ya msikitini yatapungua.
Ndivyo sivyo? Matumizi ya msikitini yatapungua, atapungua? Atapungua. Mambo ya kutumia umeme mwingi pia yatapungua, kuwasha mota kwa ajili ya kupandisha maji yatakuwepo hayo kila mara. Umeme utakaokuwa tunautumia kwa ajili ya mikrofoni na taa na feni, kwa kupandishia maji wa umeme hatununui, kwa sababu watu wanafanya nini? Wanachukua udhu, na kuna watu nyumbani hawachukui udhu, wanaona tabu kutumia maji yao nyumbani, wanakuja kutumia msikitini. Sawa sawa, toeni sadaka za kununulia umeme. Sallu ala alhabibi Muhammad. Mtu nyumbani achukui udhu, anachukulia msikitini, na akiambiwa atoe sadaka ya kununua umeme afanye nini? Waislamu sie. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sawa sawa. Kwa hiyo udhu ni moja ya njia itakayokupandisha daraja, na kuchukua udhu nyumbani ukawa unatembea unakuja msikitini ni katika mambo ambayo yatakufutia nini? Madhambi. Nimeeleweka au bado hapo? Nimeeleweka? Fadhila za udhu zimeeleweka. Leo tusome hadithi moja. Leo tusome hadithi moja katika mlango wa udhu. Hadithi moja katika mlango wa udhu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuwie radhi. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, annahu qala, ni kwamba Mtume amesema, laula an ashuqa ala ummati, lau kama sio mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona tabu, kuona nitaupa tabu umma wangu, la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu, ningeuamrisha umma wangu ujitengenezee culture, utamaduni wa kupiga mswaki kila muda ambapo wanapotaka kuchukua udhu. Maana yake hapa Mtume hakuamrisha, kama sio yeye kuona atatupa tabu sisi, angetuamrisha kila tunapochukua udhu, kabla ya kuchukua udhu tufanye nini? Tupige nini? Mswaki. Mbona Uislamu ulivyokuwa mtamu, kwa msafi. Na masahaba wa Mtume Muhammad kwa kitendo tu cha Mtume kuzungumza maneno haya hawakusubiria Mtume awaamrishe moja kwa moja. Kumbe Mtume katika dhamira yake alikuwa anatamani kutuamrisha sisi tupige mswaki katika kila udhu. Kila tunapotaka kuchukua udhu tupige nini? Mswaki. Walikuwa kila wanapotaka kuchukua udhu wanafanya nini? Sallallahu alaihi Muhammad. Mimi na wewe mswaki wetu wa mara moja ukishamka asubuhi ndio imetoka hiyo. Ndio imefanya nini? Mtume anatuambia kama sio kuwaonea tabu, na Mtume anatupenda. Mtume anafanya nini? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi, yanayokusumbueni yote yanampa tabu Mtume Muhammad. Anaona atawapa tabu kufanya nini? Lakini masahaba wa kuangalia, hapana, Mtume ndo mapenzi yake hayo. Sisi tunapiga mswaki kila tunapoenda kuchukua udhu, tunapiga mswaki. Leo mtu toka alivyopiga mswaki asubuhi kaenda ofisini kwake mpaka anarudi anataka kukutana na mke wake, kinywa kiko vile vile toka alivyokipiga mswaki asubuhi. Mtume anasema kama ingekuwa ridhaa yangu mimi na kama sio kuwaonea tabu nyie, nilikuwa nataka kila udhu mnapochukua udhu pigeni mswaki. Sallallahu alaihi Muhammad. Alislamu nadhifun tanadhaf, Uislamu ni safi. Akhrajahu Malik, hadithi hii ameandika al-Imam Malik wa Ahmad na al-Imam Ahmad wa Nasai, al-Imam Nasai wa sahahahu Ibn Khuzaima. Na al-Imam Ibn Khuzaima yeye amesema hadithi hii ni sahihi, wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Hapa kuna kitu kinachoitwa al-hadithul muallaq. Al-hadith al-muallaq. Al-hadithul muallaq ni ile hadithi ambayo ameanguka katika ule mnyororo wa wapokezi, mpokezi mmoja au zaidi. Sawa sawa, kwamba pengine hadithi ina wapokezi watano, katika wale watano kuna wawili hawajatajwa au wameanguka. Sawa sawa, hii hadithi inaitwa hadithun muallaq.
Hadithi ambayo imetungikwa, alhadithul muallaq. Natumia lugha nyepesi. Kama ilivyo katika talaka, kuna talaka inayoitwa at-talaqul muallaq, talaka ya kutungika. Ukiingia saluni ile umeachika. Na wasomi wanasema talaka ya kutungika, mtu akisema la taraju ala, haina kusema kwamba nabadilisha kauli natengua. Tunaelewana bado? Baadhi ya wasomi wanasema talaka ya kutungika, mtu akisema haina msalie mtume, haina kusema kwamba natengua. Ukisema ukiingia ile saluni umeachika. Mkeo akiingia ile saluni kafanya nini? Kaachika. Na ndio maana tunaambiwa sio vizuri kutamka, tamka kidogo tu talaka, kidogo talaka, haifai. Abghadul halali inda Allahi at-talaq. Halali anayoichukia sana Mwenyezi Mungu ni nini? Sheikh, muda wa adhana umefika. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.